Hey guys, what's up? Charles Thuiya here. Na leo nataka to put to an end kwa hii story ya uppercut ya matatu. Hakuna haja ya story mob. Let us go straight to the point. Welcome to Charles Thuiya TV. Anyway, hii story ya hii ma3 imekuwa ikitrend sana sana sana. Na mimi nikaulizwa, I have my own opinion what is happening na nini ninaendelea hapa Kenya na hizi accident. Na wacha tu ni wa promise, this is not the last accident you are going to see iki happen. Here is why. Wacha nikuulize swali. When do you see the red flag? Unaonaga red flag lini inakwambia hii kitu itaenda kuwa mbaya? Okay, let's go from the beginning. Tuanze mwanzo. Iliendaje? Hii mat ilianza aje? Haya, as you can see on this video, inasemekana hii mat unaona venye ina drive kwa highway. Na as Kenyan youths, mat ikienda hivi, that's when tunapeaga driver psych sana. Eh? And as you can see, mikono zao ziko nje, they are celebrating. Hapa ukijaribu kublock hiyo gari mbele utajionea. Eh? Utapata moto. So nani tunalaumu? Who do we blame here? Do we blame the driver ama to blame hawa wase wamebebwa? Is this the public? Is it the public, the owner of the vehicle or the driver? This is what we are going to do, to break hii kitu into parts. Tuanze na mwenye gari. Mwenye gari amepeana gari, gari iende wapi? Iende kazi. So whatever you do with the vehicle, yeye hako hapo kukumonitor. So mwenye gari kwanza asiwekwe. Nasikia kuna allegations wanasema hii gari it's owned by some cargo. I remember some cargo campaigning hapa in Kasarani. Sijui ni MC ama ni nini. Those are the allegations. So I don't see why tunaweza mlaumu and then we put him in the picture. Yeye hakuna mahali anaingililia. He has nothing to do with this. Now twende kwa mtu wa pili, mtu anaitwa driver. Driver inasemekana huyu jamaa alikuwa intoxicated. Wenye wanajua hii story vizuri wanasema alikuwa amelewa. Haya, twende kwa mtu wa tatu, abiria mwenye anabebwa. Hawa watu unaona wamehang mikono nje, walikuwa wanaenda Nyeri, I think, for a road trip. How? Definitely those guys, as you can see venye walikuwa wamehang kwa dirisha, they were enjoying venye driver alikuwa anafanya. So in this case tunaachwa na watu wangapi? Na hakuna mahali tunafaa kuinvolve Expresso Matatu Company. Expresso hakuna mahali inaingililia, kuna driver na kuna huyu passenger amebebwa. So tunaongea kuhusu red flag. Tumeona hizi magari venye huwa zinaendeshwa, na tuache tusiseme ni Expresso peke yake. There are so many vehicles wanaenda huko wanafanya mambo zao, kuswing, kufanya nini. We have seen these things. Na apparently hizi vitu wanafanya huko kwa uwanja mahali nao zimeingia kwa barabara. Kwa nini? Hii gari ilianza hivi. Na the more the driver anafanya hii kitu, the more anashangiliwa kabisa. Unajua ni kwa nini? Because wanasikia, unajua with this generation tuko, hii ni generation ya kuweka TikTok, kuweka online, sisi ni wabaya, cheki venye tulikuwa road trip, kadere wetu walikuwa sawa, nini nini. And then all of a sudden, boom, accident ina happen. Na niliona jamaa alipost after the accident happened.
Mazee guys, hapa kati imeanguka. Tuko na huku side za Zaina. Fuck. Bro. Guy. Mazee tusaidieni yake wallahi.
Unaona the red flag ile ungefuata ni wakati uliona hiyo, because kama ni mimi hiyo matatu ilikuwa imebeba, let's say ianze kuswing hapa Githurai, afadhali nidanganye nataka kuvomit, wanishukishe mimi nirudi, siwezi endelea na hiyo safari. But you guys, you are encouraging the driver, munafurahia akifanya hivyo, mumetoa mikono nje, munafurahia, you are so happy. How? And then Ikianguka mnaanza kutuma mapicha nini, oh imeanguka. Kwani what were you expecting? Ulikuwa una expect nini kama driver anaendesha gari hivyo? Ulikuwa una expect gari iende aje? Ulikuwa una expect iende aje? Hiyo gari lazima ingeanguka if this is how the driver was driving. Na ujue hii clip tunaona ni yenye ilishikwa tu kidogo, hatujui kwa kwingine kulienda aje. Twende kwa huyu driver. Tumebaki na watu wangapi? Passenger na driver. Driver naona anaitwa I think Mutwiri ama kitu. Wanasema polisi are in pursuit, wanataka kumshika nini nini. Makosa hata anafaa kushikiwa ni intoxication, kama alikuwa mlevi, driving while drunk. Unaona? Juu my question is how do we recognize a red flag? Red flag tunafaa kuionea wapi? Because in Kenya red flag tunaiona wakati gari imeanguka. Wakati hii gari ilianguka ndio sasa tunaanza kusema oh, ilikuwa inaendeshwa hivi kwa barabara, driver alikuwa mlevi. Wakati imeanguka. Red flag is meant to help you. Ukiona venye ana drive na ujue ako intoxicated, hungeendelea na hiyo safari. But now after we've lost this young guy, nasikia ni wa Santon, kitu kama hiyo, I don't know. A life was lost and my condolences to the whole family and I'm sorry for the incident. Na Mungu awapee tu moyo, mvumilie. It's very sad kulose kijana mdogo kama huyu. But we should go to the root. Tuanze go back to the root. Tujue what is happening. Tujue hii story ya hizi gari zinaendeshwa hivi ndio ina bring up to all whatever mess we are seeing. Because huwezi niambia ati driver anaendesha akiwa mlevi kwa highway anaenda hivyo, hakuna polisi anaona, Ken hawako kwa barabara, they are driving like this, hawaulizagwe. This gari ziko na ma screens, ma music. Na do you notice something? Wakati hiyo gari ilianguka ikiwa chini, unasikia ngoma bado ilikuwa inacheza.
Mazee guys, hapa kati imeanguka. Tuko na huku side za Zaina. Fuck. Bro. Guy. Mazee tusaidieni yake wallahi.
Ama ni mimi nilisikia zangu? Hebu listen.
Mazee guys, hapa kati imeanguka.
Now you can imagine the driver ako at high speed, alafu apige kona yenye wanasema sijui alipiga akaanguka. Hawezi maintain hiyo gari. Kitu muhimu ni we go back to the basis. Tuende pale tujue ni nini inatuma hii tabia ifike kwa barabara. Because the last time nilicheck, hadi I have a video. Wacha nikuwekee video iko hapa. Kuna jamaa, hebu angalia this, hii ni town. Hii ni town. This is town. Hadi ikaangusha mtu. Huyo mtu angeanguka, sasa ndio tungeanza kusema kuna gari angekufa, that is alianguka angekufa, ndio tungesema oh, kuna gari hii inaitwa hivi na hivi iliangusha mtu tau akakufa. We are in pursuit of the driver. In pursuit of the driver, mfanye nini if you are not going to stop this habit? Mumetoka kwa uwanja, sasa mumeingia kwa barabara. Na this is not the last thing, the last time utaona hii kesi, magari mingi zitaenda hivi. Kama hii tabia ya kuswing magari kwa barabara, and then watu wenye wamebebwa, their kids wanapea psych direct, kibia kibia, fanya hivi, yetu ndio mbaya, tulikuwa tunaenda hivi hivi. Ukisikia hizi stories zikipeana unaweza shangaa. The more una swing, the more unacheza music loud, the more unapiga kona sharp, umeweza. But the more umeangusha gari, mtu anakufa, watu wengi wanaumia vibaya. Sasa polisi ndio wanakutafuta. Kama hii gari ni town, so I'm asking, hakuna polisi town, they don't ask anything. And the matatu impunity na bullying, it's going to cost us. Na utaniambia itatu cost. Na muache kulaumu Expresso Company, hiyo haina makosa. Muache kulaumu mwenye gari, hana makosa. Makosa iko kwa passenger na driver. Lakini mimi Personally, naweza sema passengers are to blame. Mungeona hiyo gari ikiswing hivyo, mungeleta shida, mseme hiyo gari isimamishwe na hamtaendelea na hiyo safari. Either a change na mu make sure hajalewa. Unaona kulewa si vibaya, I'm not saying it's bad. Hata mkitoka huko nje mwende duda, mnaenda road trip, you have your something, it's fine. But driver should, I'm a driver myself, driver anafaa kukua sober, sober kabisa. Unajua drinking impairs your judgment. Utaona kona pale, lakini pombe inakwambia hii kona nitaichapa, ngoja nifike hapo. Huoni hiyo kona ni sharp, you end up killing people. So tuache kulaumu, we stop playing blame game. Uppercut ilianguka because of negligence ya sisi as a public, the law enforcement na the person driving that vehicle. Sisi tunafaa tulaumiwe kwa hiyo gari kuanguka. We are encouraging this to happen. Hamreport. Mwenye aliona hiyo gari alikuwa na record, hata angepigia polisi, kuna gari inaendeshwa hivi. We are not taking responsibility. That's why these things are happening. Na hazijaisha, bado zita happen. Uniulize tu, just wait and see. I'll be back here with a video nikikwambia I told you so. Unless tukomeshe hii tabia, tutaona mavijana, because hii gari si wazee wanaenda road trip nayo, mavijana ndio watakufa na wazazi watazika vijana wengi. I tell you, mkomeshe hii tabia ya kwenda kuendesha mnaendesha gari kwa barabara mna swing hivi. Do you know how dangerous that is? Unajua how dangerous that is? Mtaua watoto wengi na watu wengi watakufa. You guys, you have to be very careful. It's very sad. Hii gari ilikuwa inakaa ni gari mpya, ni KDS, hii ni gari mpya bado. Hii ni nganya. But allowing impunity na bullying on the roads, that is what itatulead hapa. My name is Charles Thuiya. If any comment, that's my opinion. If you have your opinion, please let's hear it. But that's my own opinion. Anyway, peace. I'm out.